Unajua michezo sisi katika nchi yetu tunalalamika sana futiboli haiendelei. Wakati mwingine tunalalamikia marefa, wakati mwingine tunalalamikia vitu vingi. Lakini mpira kwa maana ya soka unahusisha vitu vingi ili uweze kupata matokeo yaliyo bora. Mojawapo kama hauna uwanja ni sifuri. Kwa hiyo nimejua siri mojawapo ya Itimbo, kwanza mna uwanja mzuri, kwa hiyo mna nafasi na fursa nzuri ya kufanya mazoezi. Ndio maana naona katika mashindano ya Chumi Cup mnaendelea kusonga mbele na mmekuwa kusema ukweli gumzo. Pamoja na kuwa mimi sijaona timu zingine, lakini ninaposikia kwenye mitandao na kwenye vijio na bwana hao Itimbo. Mpaka mtu mmoja nikamuuliza, jamaa wanakodi mamluki hao? Akasema hapana, ni mazoezi tu. Kwa hiyo nawapongeza, lakini pia kupitia michezo namna hii, pengine saizi tungekuwa hata kama umekaa nyumbani tu, labda mawazo potofu yanaweza akakuingia. Kwa pamoja na kuwa ni afya yako ya kimwili, lakini pia ni afya ya kiakili. Lakini pia michezo inajenga udugu na mshikamano na hata kufahamiana. Pengine mwingine hakuwa karibu na fulani, kutokana na michezo mmeshakuwa karibu. Lakini zaidi ya yote inakujengea nidhamu. Kwa sababu katika mchezo hasa futiboli, refa anaweza kama mahali kibinadamu amekosea, akakuonea, huwezi kufanya lolote, si ndio? Maana ukichukua hatua mkononi utalimwa red card au yellow card. Kwa hiyo pia michezo inakusaidia kukudiscipline. Kwa mimi niwapongeze, ndio tumeanza mwaka huu Chumi Cup. Najua mwakani nilikuwa naongea hata na mwenyekiti wa halmashauri, tutapanua wigo, tuwe na netball, tuko na viongozi wetu hapa kina mama, lakini pia tuwe na michezo ya jadi. Kuna wazee maeneo mengine wanapenda kucheza bao na kadhalika, ili kila mmoja apate nafasi ya kushiriki katika michezo kwa ujumla wake. Lakini hata mimi mbunge wenu pia ni mwanamichezo. Kwa mliokuwa mnafuatilia, nilikuwa nawakilisha kule timu ya bunge Mombasa, pamoja na kuwa tulikuwa nafasi ya tatu bora, lakini niwahakikishie sijisifu, nilikuwa kiungo mchezeshaji, na hata bungeni jina langu naitwa kiungo mchezeshaji, wengine wananiita Gaza kwa sababu kweli nacheza. Na Mombasa juzi jamaa wakaniambia, bwana Chumi unacheza kama una miaka 25, manake na uwanja mzima. Ndio maana na hapa nilianza kupiga nini? Pasi, nione mtu unapokeeje, maana lazima ujifunze kutoa pasi, jinsi ya kupokea, kufungua vyumba na kadhalika. Kwa hiyo nisiseme sana, niwatakie kila laheri katika michezo yenu, hatua ambayo inafuata. Sasa mwenyekiti amewapa maji na mimi ni Simba na Yanga. Kwa hiyo wale wa Simba na wa Yanga wote, kapteni ni nani? Tutaongezea maji au nauli siku ya kwenda. Sawa jamani? Haya, asante sana. Nawashukuru na Mungu awabariki.